Tunakushukuru Bwana Mungu wetu, ulivuta kila mmoja ili awe mtakatifu, atende mapenzi yako. Na unaona shetani amefanya watu wako waishi wokovuni kwa hasara, wawe na karamu ambazo huzifurahii, watoe sadaka ambazo huzifurahii. Bwana samehe, ukamjalia yule ndugu na yule dada, mkubwa kwa mdogo, msichana kwa mvulana. Angalia yuko wokovuni na ni mtumwa wa shetani, ameipeana nafasi yake kutumikiwa na shetani. Takasa kila akujiaye mchana wa leo, maana uwezo unao Bwana Yesu. Hatuwezi kujiokoa wenyewe. Bwana ndiwe utuokoaye, aliye hapa, aliye nje, mtakase muokoe kwa damu yako takatifu. Kila nguvu za dharau, za uongo, kila ambalo amepewa kulitumikia ambayo sio sheria yako Bwana Yesu, kamuokoe mchana wa leo kwa jina lako takatifu. Asante Baba kutenda, maana ulisema Bwana utajitakasia watu wawe miliki yako, wenye juhudi katika mema, wenye njaa katika mema. Angalia ndugu yule aliye hapa, aliye nje, ana njaa, umuokoe na uongo na dharau na chuki na fitina na kutotii wa nyumbani mwake. Timiza hivyo Bwana, maana damu yako Bwana Yesu ina uwezo wa kutakasa kila ajaye kwako. Asante Bwana kutenda. Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Hukutuita tupotee Bwana, hukutuita Bwana tupotee, hukutuita Bwana tupotee, hukutuita Bwana tupotee. Ulituitia uzima na amani Bwana. Takasa kila mmoja akujiaye Bwana. Takasa kila mmoja akujiaye Bwana Yesu. Takasa kila mmoja akujiaye Bwana Yesu. Asiwe humu kwa hasara Bwana, ili karamu zake na sadaka zake Baba ziwe za kukubalika Bwana. Asante Baba, tukushukuru Mfalme wetu Yesu Kristo Bwana wetu. Takasa Bwana watu wako wanavikujia, uwaponye Bwana, wawe wale watendao mapenzi yako Bwana, wawe wale waitimizao sheria ya haki Bwana, wawe wale watendaji wa neno Bwana. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu, awezaye kutuokoa ni wewe Bwana, awezaye kututakasa ni wewe Bwana Yesu, na uwezo unao Bwana, nguvu ziko kwako, uwezo uko kwako, nguvu ziko kwako Bwana Yesu, uwezo uko kwako Bwana Yesu, uwezo uko kwako Bwana Yesu, uwezo wa kutufanya tuwe na amani watoka kwako Baba, uwezo wa kupona dharau unatoka kwako Bwana Yesu, uwezo wa kupona mashindano watoka kwako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru. Naamini Mungu wetu, takasa watu wako Bwana, ukawaponya na kuwatimizia haja za mioyo yao Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu, ni asante. Ulituitia utakaso. Damu yako Bwana Yesu, damu yako Bwana Yesu inaosha dhambi yote. Damu yako itakase uchungu. Damu yako Bwana Yesu itakase dharau. Watu wako wawe na karamu za kuleta baraka. Kutoa kwao na sadaka zako, sadaka zao uzikubali Bwana. Karamu zetu zikubalike mbele zako, zisiwe karamu za chuki na manunguniko, bali ziwe karamu za amani ambazo zimejaa kupendana. Ni asante Mungu wetu, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Karamu zetu ziwe karamu za amani, ziwe za dharau, ili sadaka zetu na vinono vyetu tunavyokutolea wewe visiwe hasara Bwana Yesu. Sadaka zetu na karamu zetu Na kuimba kwetu kukubalike mbele zako Bwana, kwa kutupa kutenda sheria yako. Sante Mungu wetu, tunakushukuru maana tutakasaye ni wewe Baba. Sante Bwana, tunakushukuru. Haleluya. Ukisoma Yuda 1:24 anasema yeye awezaye kuwatakasa ninyi na kuwasimamisha katika furaha kuu bila mawaa, Mungu mkuu na Mwokozi wetu katika Kristo Bwana wetu.
Jude 1:24 says, Him who can cleanse you and present you with exceeding joy, without any fault, mighty God and our Savior, in Christ our Lord.
Ukuu na yeye na utukufu na enzi tangu milele na sasa na hata milele.
The throne is Him, and the glory and the throne from then and now and even forever.
Yeye ndiye awezaye kututakasa na kutusimamisha katika kutenda mema,
He is the one who can cleanse us and presenting us in the exceeding joy, so that our feast and our alms
ili karamu zetu na sadaka zetu zikubalike mbele za Mungu,
to be accepted before Him, God,
tupate baraka na amani.
that we get the blessings and peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Na hivyo ndivyo itakuwa na imeshakuwa,
And that way it has happened.
kwa sababu hatukuitwa kupotea, hatukuitwa kupotea, tuliitwa kwenda mbinguni, na Mungu yuko atutakasaye kwa kila atakaye, kwa kila aaminiye.
We were never called to perdition. We were called to go to heaven. And God is there to cleanse us. To anyone who wants, to anyone who believes.
Haleluya!